Haleluya. Kwa nikwambie, mwenye haki hakupaswa kuwa kuzimu, ila katika Agano la Kale kuzimu ilikuwa na pati hizi mbili. Ilikuwa ni shimo kubwa. Sehemu ya kwanza walikaa wasio haki, watenda dhambi, na sehemu ya pili walikaa wenye haki. Ndio maana siku Yakobo anapewa taarifa ya kumlilia ya Yusufu kwamba ameliwa na simba na kitu, anasema alilia akasema nitashuka mpaka kuzimu. Kama mliosoma hilo andiko, analia sema nitashuka mpaka kuzimu. Zamani hizo wenye haki pia walikaa wapi? Kuzimu, lakini upande wa wenye haki. Ndio maana hata Ibrahimu na stori ya Lazaro walikuwa wapi? Kuzimu, lakini ile sehemu ya wenye haki. Kwa kuzimu ya zamani ilikuwa na pati mbili, ilitenganisha watenda dhambi na wenye haki. Lakini Yesu alipokuja ndiye aliyefuta hiyo kuzimu ya wenye haki, akawafagia wote. Maandiko nasema kitabu cha Mathayo 27:50, alipokata roho, tukio la kwanza, pazia la hekalu likafanyaje? I will tell you kwa nini ilimpasa Yesu kuingia pia kwenye location ya ulimwengu wasio hai. Alipoingia ndio matukio yalianza kutokea. Makaburi yalifanyaje? Yalifunguka, yakawaachia watu yaliyowashika na kuwafunga kwa muda mrefu. Pasaka ya Kiyahudi nilifundisha ni sherehe ya wana wa Israeli kukumbuka namna Mungu alivyowatoa wapi? Utumwani Misri. Ila Pasaka ya Kikristo ambayo ni Easter, ya Kiyahudi inaitwa Passover, Passover, lakini ya Kikristo inaitwa Easter. Tunasherekea namna ambavyo Yesu Kristo ameshinda kaburi, mauti na kuzimu iliyokaa na watu tumwani kwa miaka mingi. Kwa lugha nyingine, kaburi, mauti na kuzimu ndio Misri ya watakatifu. Hello, tuko pamoja? Kama Musa alifanikiwa kuwatoa tumwani, basi Yesu naye alifanikiwa kuwatoa wapi? Gerezani. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Yesu alipokuja sema, na miili yao waliokuwa wamekufa, wale watenda haki walio kwenye pati ya pili ya kuzimu, ilionekana ikitembea wapi? From there akiwa msalabani, maandiko yanasema hivi, alisulubiwa pamoja na wanyang'anyi. Mnyang'anyi mmoja akasema, "Ee Yesu, unikumbuke na mimi." Akamwambia, amini amini nakwambia, leo hii utakuwa pamoja na mimi paradiso. Kwa hiyo Yesu ndiye aliyeweza kuinvent, kuigundua location mpya inaitwa nini? Paradiso. Paradiso iligunduliwa kama replacement ya kuzimu ya watendao haki. Walikuwa wanashuka shimoni. Ndio maana pia Nabii Samuel alipokufa alikwenda wapi? Alishuka. Yule mwanamke mchawi alimuibua akasema, naona Mungu wa nchi anazuka. Alikuwa wapi? Kuzimu. Lakini Yesu alipokuja, sisi hatuendi wapi? Kuzimu. Alikwenda kuzimu kwa niaba yetu, ili mimi na wewe na mali zetu zisiende wapi? Now, chochote cha kwako ambacho sasa hivi rohoni kinaonekana kiko kuzimu ni ishara nzuri kabisa ya kwamba there is something wrong with your salvation. Wanaopaswa kwenda kuzimu, mali zao ziende kuzimu, ni wale wote ambao hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sisi alikwenda bosi wetu kule akasema hivi, from today ni marufuku wenye haki kuja hapa. Manabii wa kale kina Ibrahimu walishuka kuzimu, Yakobo alishuka kuzimu, Samueli nabii alishuka kuzimu. Lakini baada ya Yesu kuja akashuka kuzimu, alisemaje? Ninazo funguo za mauti na kuzimu. Mauti ana funguo. Hiyo point iandike sana. Mauti ana funguo na kuzimu naye ana funguo. Na vita kati ya kanisa na shetani ni malango ya kuzimu. Anasema nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. So kuzimu ana nguvu, malango yake hupigana kanisa. Yeyote atakayekabidhiwa funguo za mauti na kuzimu, mauti inapewa onyo, do not kill, do not touch this. Na kuzimu anaambiwa usikusanye chochote ambacho kuzimu anakusanya.
Ni ishara kabisa kwamba huyo Mkristo, huyo mlokole, kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yake. Yesu akamwambia kwamba amini, leo hii utakuwa pamoja na mimi paradiso. Paradiso ndo mara ya kwanza kusikika tangu dunia imeumbwa, Yesu alipotamka paradiso. Kwa sababu alijua nitakapokata roho nitakwenda kuwafagia Wakristo wote walio kwenye pate pia kuzimu na nitawaingiza kwenye location mpya inaitwa nini? Paradiso. Ndio maana mwenye haki akifa leo haendi mbinguni, please elewa. Anakwenda sehemu location inaitwa paradiso, akisubiri ile siku ya mwisho. Sema, mimi na nyumba yangu,
Mimi na nyumba yangu
hatutaonja kuzimu
hatutaonja kuzimu Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.